Habari. Director Mtamani TV imefika kwenye tukio kubwa kabisa la kusoma kwa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2015 hadi 2020. Tukio hili limefanyika Bagamoyo kwenye kumbi za Tasuba.
CCM oye! Dunda oye! Ndugu wajumbe wa kikao cha leo, kikao chetu kina ajenda sio nyingi sana, ni ajenda chache tu. Ajenda ya kwanza, kufungua kikao na mwenyekiti kisha tufungulia. Baada ya ajenda hiyo, itakayofuata itakuwa ajenda ya kusoma taarifa ya utekelezaji ambayo itasomwa na mheshimiwa diwani. Baada ya diwani, diwani sio peke yake, madiwani wako wawili. Kwa hiyo ataanza diwani wa kata, alafu kuna diwani wa viti maalum naye kama kuna nyama kuongeza basi ataongeza kidogo. Baada ya hapo tutapata taarifa ya utekelezaji tena, maana yake tunazo nyingi tu. Hiyo sasa inatoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo letu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kwanza kushukuru matawi yote ya CCM, matawi 7 ya kata ya Dunda kwa ushirikiano wote walionipa kwenye kipindi chote cha miaka mitano kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 kwenye kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata yetu. Nipende kuwashukuru pia wajumbe wa halmashauri kuu ya kata. Nipende kuwashukuru wajumbe wa kamati ya siasa ya kata kwa ushirikiano ambao wamenipa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila mahali ambapo nilipokuwa nagusa, chama hiki kiliweza kuniunga mkono. CCM oyee! Nisisahau kwa wale wazee, baraza la wazee la kata, kwa ushauri ambao walikuwa wananipa pale ambapo tunaenda kutekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema nianze na hiyo kwa sababu hata hii taarifa yangu ya utekelezaji wa ilani, bila chama hiki kwa ngazi ya mashina mpaka ngazi ya kata tusingefanya kitu, lakini kwa ushirikiano ambao wameonyesha kwa ngazi ya mashina mpaka kata kwa chama hiki tumeweza kufanya kitu. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya utekelezaji ya ilani ya uchaguzi kuanzia mwaka 2015 hadi 2020. Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata Dunda ni miongoni mwa kata 11 inayounda jimbo la uchaguzi wa Bagamoyo. Kata ya Dunda ina ukubwa wa kilomita 37.4 na imepakana na kata za kaskazini Kisutu, kusini Kiromo na Zinga, magharibi Magomeni na mashariki Bahari ya Hindi. Kata ya Dunda ina jumla ya wakazi 17,474 ambao wanaume ni 8,744 na wanawake 8,730 na ina jumla ya kaya 14,174. CCM oyee! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kata ya Dunda walinichagua Dickson Shabani Makamba kuwa diwani wa kata kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi pamoja na viongozi wote wa chama kuanzia ngazi ya mashina, tawi, kata hadi taifa. Mmeona hekima na busara kuona ni jinsi gani tunavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu cha CCM kwa muda wa miaka Kwanza ni wa mapokezi, amini jengo la mapokezi wa wagonjwa wa dharura. Jengo lile ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake kwa kutafuta wafadhili mbalimbali pamoja na mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani sote wa kata zote na wa viti maalum, tuliweza kupata mfadhili wa kutujengea jengo la dharura kwa wagonjwa hospitali ya wilaya, ambao ukiangalia kwenye kitabu chetu utaliona jengo hili ambalo linaweza kupokea wagonjwa ambao wa dharura kabla hawajaenda udini wakapata huduma pale, na kama ana sababu ya kwenda udini ataenda, kama anaweza akapata rufaa ikatoka kwenye jengo hili. CCM oye! Lakini ndani yake kwenye yule mradi tuliweza kupata mradi mwingine wa wodi ya kina mama. Wodi ile ya wazazi ilikuwa inajumuisha na vifaa vyake. Pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake kwa kutupatia wafadhili na kuona kwamba mama zetu wanahitaji wodi ya kisasa ya kujifungulia mama zetu na vifaa vya kisasa. Leo hii tunajivunia hospitali ya wilaya tuna wodi bora ya kina mama. Ukienda pale kila mama ana chumba chake ambacho anaweza akawa ni private, lakini pia tuna theater yao ndani ya lile jengo. Ni jitihada ya Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani kwenye kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya afya. CCM oye! Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, ukienda kwenye hospitali ya wilaya pale, mwanzo kabisa tulikuwa tunapata changamoto. Wale wanaokuja kuwasubiria wagonjwa ambao wamelazwa maodini walikuwa na zagaa zagaa kwenye makorido ya odini. Kwa kuliona hilo, tuliweka sehemu ambao wanaweza wakasubiria taratibu wakati wagonjwa wao wako odini. Tukaweka jengo la kupumzikia, mtaliona hapo lipo pale kwenye eneo la hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. CCM oye! Lakini kulikuwa na changamoto kwenye zahanati yetu ya Kaole ambayo tulikuwa tuna shida kwenye godoro kwenye upande wa kujifungulia kina mama kile chumba chetu. Tuliweza kuchangia godoro kwenye zahanati ya Kaole lenye gharama ya shilingi 60,000, sababu niliguswa kama mzazi, lakini nimeguswa kama mtekelezaji wa ilani na kuhakikisha kwamba eneo lile linapata huduma bora, na tuliweza kukabidhi godoro hilo lenye thamani ya shilingi 60,000 kwenye chumba cha kujifungulia kina mama. Ndani ya mashuka, ndani ya godoro kwenye hicho chumba tuliweza kuchangia pia mashuka mawili na neti kwenye chumba hiko cha kujifungulia kina mama upande wa Kaole. CCM oye! Ambacho tulijiwekea mikakati kwamba kila mwaka lazima tutoke kwenye zero na kuhakikisha shule yetu ya Dunda inafanya vizuri. Kwa kufanya hivyo tu tulishirikiana kwa pamoja na Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kamati ya siasa na waheshimiwa madiwani wa viti maalum, na tukaliona kuna haja ya kujenga hostel. Lakini kabla tujaenda kwenye mpango endelevu, tuwe na mpango wa muda mfupi ambao tukaamua kuweka watoto kambi, na ile kambi imezaa matunda. CCM oye! Leo hii tunatembea kifua mbele. Dunda ni shule ambayo ya kwanza imefanya vizuri kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. CCM oye! Mimi niwashukuru sana viongozi wa mashina na matawi kwenye chama chetu, kwa sababu mmekuwa ni chachu ya maendeleo, chachu ya matokeo mazuri kwenye shule yetu ya Dunda. Dunda oye! Dunda oye! Kina mama oye! Kina baba vijana huruma. CCM oye! Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, ukienda ukurasa wa 6 utaona kwamba tunajenga hosteli ya Dunda Sekondari. Lengo ni kupokea wanafunzi 100 kwenye hosteli hii, lakini tupo hatua ya foundation. Nitakuwa mchoyo sana nisiposema kuna watu walijitoa zaidi kwenye ujenzi huu. Nimshukuru sana mjumbe mzito wa mkoa dada yangu Mariam kwa kujitoa. Yeye aliweza kuchangia sana sana kwenye hosteli hii. Aliweza kutoa matofali 2000, mchanga tipu 2. Ni jinsi gani alikuwa ana lengo zuri la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata hosteli. Lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wenzangu wa halmashauri ya Bagamoyo, waliweza kupitisha bajeti Bado fedha haijaingia. Kwa kushirikiana kwa pamoja bila kujali kwamba hosteli ile inaenda kujengwa wapi, lakini sisi tuliweza kupitisha bajeti ya fedha kwa ajili ya kujenga hosteli ile. Lakini niwashukuru pia waheshimiwa madiwani wa viti maalum, mamangu Hafsa na mamangu Shwina, kwa ushirikiano ambao wameonyesha, waliweza kuleta wadau mbalimbali na kuchangia mifuko ya simenti. Mungu atawalipa. Lengo ni lile ambalo tulikuwa tumejiwekea kwamba tuhakikishe watoto wetu wanapata hosteli, hususan kina dada. CCM oye! Lakini kwenye upande wa shule za msingi tulikuwa na upungufu kwenye shule yetu ya Ukuni. Ukienda ukurasa wa 7 utaona ni jitihada gani ambazo tulichokiona tukifanya kwenye shule yetu ya Ukuni. Sisi tuna shule 5, lakini Ukuni ilikuwa ni shule mpya ambayo ina changamoto ya wanafunzi wengi, lakini upungufu wa madarasa, vyumba vya madarasa. Kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, katika haya madarasa tuliojenga kwa nguvu ya wananchi na chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge aliweza kutuchangia mifuko 1000.
Baada ya kusoma taarifa hiyo na kupokelewa vizuri, Mheshimiwa Dickson Makamba, diwani wa kata ya Dunda, alitoa maelezo ya utekelezaji wa ahadi binafsi alizozitoa kwa wananchi.
Mambo ambayo tuliweza kuahidi na amini kuahidi kama mheshimiwa diwani nje ya ilani na kuhakikisha kwamba utekelezaji wake umefanyika. Namba 1, kuchangia matofali 200 ujenzi na choo cha shule ya msingi Mbaruku. Hili limetekelezeka na tumepeleka kwa kushirikiana na wenzangu waheshimiwa madiwani na kuhakikisha kwamba jambo hili linafikiwa. Kuchangia elimu ya ujasiriamali kwa vikundi, elimu ya utengenezaji wa sabuni. Hawa wataalamu niliwaleta kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya vikundi mbalimbali. Wapo wajumbe ndani yao ni wa Chama cha Mapinduzi, walipata elimu hii ya ujasiriamali. CCM oye! Ukisoma kwenye majedwali, yani ukurasa 25, hizi column utaona ni vitu gani ambavyo tumechangia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe waalikwa, yapo mambo kimsingi tuliweza kuchangia kwenye chama chetu. Ukisoma ukurasa 26 mpaka 27 ni michango ambayo nimechangia kwenye chama changu, unaweza kuisoma. Kimsingi ilikuwa ni lengo kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unakuwa mzuri, lakini bado kukifanya chama changu kiaminike kwenye jamii ni kusimamia utekelezaji wa ilani, lakini bado pia kuhakikisha kwamba chama changu kinainuka kiuchumi, hasa kwenye jumuiya mbalimbali. Jumuiya ya wazazi niliweza kuwapa eka 10 kwa ajili ya ufugaji wa nyuki na eneo hilo tayari wanalo. Ukiangalia ukurasa 27 utaona ni eneo ambalo shamba lao lipo maeneo ya Miono, ndipo kulikuwa na sehemu ambayo tungeweza kuwapatia. Hitimisho. Wapendwa viongozi wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata, waalikwa wote, namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote. Tunapopata neema ya kwenda mbele, ili busara kupata mbele, ni busara kupata muda na kutafakari na kuangalia matokeo. CCM oyee! Kama mnavyofahamu, leo nimeweza kutoa taarifa ya utekelezaji ambapo nimefanya
Hakika walio wengi walikubali utendaji mzuri wa diwani Dickson Makamba, lakini hata hivyo palitokea hitilafu chache na wachache wao waliohudhuria kikao hicho wakayasema, nayo ilikuwa ni pamoja na huduma hafifu za hospitali pamoja na vitambulisho vya wazee. Hata hivyo, Dickson Makamba kwa kutumia uzoefu mzuri kabisa na wazee anaowatumia vizuri, alitoa majibu hayo na wote wakatoka wakiwa wameridhika kwenye mkutano huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa napenda niwaambie wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata hii ya Dunda, tumeendelea vyema kusimamia utekelezaji wa ilani ndani ya kata yetu, lakini pia kata zote za halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshirikiana bega kwa bega, mimi na madiwani wenzangu, kupita tukihamasisha vikundi ndani ya kata ya Dunda na kata nyingine. Nyinyi kama viongozi mashahidi, tumefika karibu maeneo yetu yote kuona namna gani tunaweza kuhamasisha vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hamasa zetu hizi mwenzangu ameeleza changamoto kidogo kwa vijana, lakini kwa wanawake tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanawake wameendelea kujitokeza kwa wingi. Lakini pia bado tuna changamoto ya upande wa walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata ya Dunda tuendelee kushirikiana kuona namna gani tunahamasisha walemavu waliopo katika maeneo yetu kuweza kuanzisha vikundi. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa Dunda, halmashauri yetu inatenga 10% za mapato yake ya ndani, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa walemavu. Ndugu zangu, tunatoa mkopo huo kwa wananchi wetu, mkopo ambao hauna riba. Sisi wote humu ndani kama viongozi, shime turudi katika maeneo yetu na kuona namna gani tunaendelea kuhamasisha ndugu zetu hawa wanajitokeza kuunda vikundi ili kufaidika na mfuko huu wa halmashauri.
Dunda safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi meza kuu, wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu, asalamu alaykum na waalikwa wote. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Shimina Rashidi, ni diwani tarafa ya Mwambao. Nimesema kwa heshima na taadhima kusema mambo yaliyofanyika katika maeneo yetu, lakini mengi yamefanywa, na nimpongeze Mheshimiwa diwani kwa utekelezaji wake wa ilani mzuri, mengi yamefanywa na tunaendelea kushirikiana kwa wote. Labda niongezee tu katika hii 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga ndani ya halmashauri milioni 92 kwa ajili ya wanawake na 92 kwa ajili ya vijana pamoja na walemavu. Jamani, fedha zipo, mje kukopa ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto vijana kidogo bado wako wanayumba yumba, lakini tunazidi kuhamasisha. Nikishirikiana na Mheshimiwa diwani, tulifanya ziara ndani ya maeneo yetu kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea na wote kwa ujumla, na kweli matokeo tumeyaona. Wanawake oye! Matokeo mazuri yanapatikana. Lakini vile vile tumefanya mikutano mbalimbali ya kampeni ya chanjo ya surua rubela na kuhusu uhai wa chama na jumuiya zake, mambo yamekwenda vizuri, na ugonjwa wa polio. Kwa hiyo tuko vizuri ndani ya katika maeneo yetu. Lakini yako mambo mbalimbali yanaendelea ndani ya halmashauri, tunasimamia vizuri, kusimamia ndani ya halmashauri, kuwasimamia katika mambo ya kimaendeleo. Vile vile tumepata kuhusu masuala ya kupanga bajeti ya mafuta. Kwa hiyo wananchi wetu wa kata ya Dunda maeneo mengine yote, kama mtapangiwa kupelekwa Muhimbili ama kupelekwa ndani ya hospitali ya Tumbi, hakuna kuchangia mafuta. Madiwani oye! Kwa sababu hiyo hatutaki wananchi mpate kadhia ya changamoto mbalimbali. Lakini kwa kipekee mheshimiwa, nilifanya jitihada zangu binafsi, nikatafuta mdau wa World Share wa Korea na Korea Community, nimechimba visima vinne ndani ya kata hii ya Dunda kwa milioni 40 thamani yake. Shule ya sekondari Bagamoyo, shule ya msingi Kaole, shule ya msingi Mwambao na shule ya sekondari Dunda. Kwa hiyo changamoto ya maji imekwisha. Mengi sina, tunashirikiana kama timu na madiwani wenzangu, naomba mtuamini, tupe ushirikiano. Lakini kwa kipekee ndani ya kata ya Dunda tumejipanga kumpa Dr. John Pombe Magufuli 2020 kura za kishindo. Magufuli oye! Madiwani oye! Wabunge oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Diwani Dickson Makamba safi. Diwani Hafsa safi.
Sana diwani wa kata ya Dunda Dickson Makamba, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Dunda. Sasa labda nizungumze machache katika sekta ya elimu kwa wale ambao wamepata vipeperushi, na mimi kwa sababu ni nyongeza sikuandaa vipeperushi vingi. Kila tawi ipata vipeperushi vinne, na waheshimiwa meza kuu na baadhi ya wajumbe waalikwa wamepata hii kipeperushi ambacho maneno yale ambayo nimepanga kuyasema nikasema bora ni yaweke katika maandishi ili wajumbe wengine mtapata fursa ya kupitia kwa wakati mwingine, na wakati wa mjadala tutakapopenda kutoa ufafanuzi au kutaka ufafanuzi katika baadhi ya maeneo, basi tutaweza kutoa ufafanuzi wa kutumia karatasi hizo. Upande wa elimu nimshukuru sana Mheshimiwa diwani kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na amefafanua vizuri katika wasilisho lake. Mimi niseme tu kule nimeshirikiana naye kwa hali na mali kuhakikisha kwamba elimu inakuwa, na hapa katika karatasi hii nimetoa mifano michache. Kwa mfano kupitia mfuko wa jimbo ambapo nilichangia mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, lakini pia shilingi 810 ambazo zilienda shule ya sekondari Dunda kwa ajili ya kuchangia nguvu za wananchi katika ukarabati wa chumba cha darasa. Kwa hivyo kwa kipindi cha miaka 5 tumeng'arisha sana elimu kama diwani alivyosema. Shule ya Mwambao kwa mfano na shule ya Mbaruku katika kipindi hiki imeendelea kung'ara. Mwaka 2019 shule hizi mbili za msingi zimekuwa katika tano bora katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa hivyo ni hadhi kubwa sana katika halmashauri nzima ukapata uwe katika nafasi zile za tano bora ndani ya halmashauri, manake kazi kubwa imefanyika, na imani kwamba nyinyi kama wajumbe wa mkutano mkuu, mchango wenu kama alivyozungumza madiwani ndio uliowezesha kazi kama hii kuweza kufanyika kupitia kambi na kadhalika na kadhalika. CCM oyee! Lakini hii tu ni katika kusema kwamba naendelea kuwa mtumishi bora au mwanachama bora wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana nanyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na utaratibu kila mwaka tangu nimeanza ubunge, kila mwaka napokuwa na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, wajumbe wote nawasafirisha kwa basi la adhimu ili wasihangaike kuchangishana nauli na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kila mwaka labda useme sitaki kwenda, lakini mbunge yupo, takodi basi kwa ajili ya kuwapeleka wajumbe, maana mkutano ule kwa karibu kila wakati tunafanyia Lugogo. CCM oyee! Ndugu zangu viongozi, mnafahamu nimeendelea kushirikiana nanyi katika kila nyanja, misiba, harusi na kadhalika na kadhalika, na imani kwamba ushirikiano huu ambao umetupa mimi pamoja na madiwani ndio tufanya na sisi tuweze kuyatekeleza haya ambayo tumezungumza hapa, haya ambayo Mheshimiwa Dickson amezungumza hapa makubwa, na ni kidole kimoja hakivunji chawa. Sisi wengine madiwani zake na mimi mbunge ndio vidole vingine, lakini kubwa zaidi na nyinyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao leo mmehudhuria hapa katika mkutano mkuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, asanteni sana na natakia mkutano